Kiir yumo nchini kwa ziara ya siku 2 na anatarajiwa kushiriki katika mazungumzo zaidi kuhusiana na ushirikiano baina ya Kenya na Sudani Kusini.
Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini hii leo amepokelewa katika ikulu ya Nairobi na Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe ya kina ambayo ilikuwa na matutu 21 ya bunduki kwa kuwa taadhima kuu, huku akijiandaa kwa ziara yake ya siku 2 humo nchini ili kujadili mahusiano ya kimataifa. Nchi hizi mbili zinazidi kuimarisha biashara zao huku Kenya ikiwa na mipango ya kuandaa maonyesho ya kibiashara huko Juba Novemba. Jambo ambalo limesheheni na kuvutia zaidi ni kuwa taifa la Kiir limetengewa ardhi ya kubwa ya ekari 10 la kibiashara na burudani. Zaidi ya hayo, nchi hizi zimekubaliana kuanzisha tume moja ya usimamizi wa mpaka wa mataifa haya mawili ya Afrika Mashariki.
The Republic of Kenya remains a big economic gateway to the rest of the world, not only for South Sudan, but for the entire East Africa region, sub-region. In the light of this, we have agreed to undertake arrangements that will further facilitate and promote both South Sudan's import and exports.
Viongozi hawa walisisitiza kuwa wameanzisha jitihada zitakazoongoza migogoro ya ufumbuzi inayoweza kutokea juu ya mpaka uliogawanyika katika taifa hizi mbili, na pia kuwahakikishia Waafrika kuwa kutamatisha migogoro nchini Jamhuri ya Sudan Kusini kutafaidisha bara zima.
In a world of fast-changing political dynamics, we are of the view that it is critically important to establish joint mechanisms for political emerging international and regional developments.
And in this regard, I urge the international community, led by the United Nations and the Troika of the United States, United Kingdom, and Italy, to engage strongly in support of the people of the South Sudan as well as her government.
Baadhi ya mijadala iliyopitishwa ni memoranda kadhaa ikiwemo makubaliano ya kikao cha uzinduzi wa tume ya ushirikiano wa Kenya na Sudan Kusini na waziri wa mambo ya nje Monica Juma na waziri wa Sudan Kusini wa mambo ya nje Nhial Deng Nhial. Mpende jirani yako kama unavyojipenda ni tamko ambalo Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha kwa mchango wake unaoendelea wa kurejesha amani na utulivu nchini Sudan Kusini. Nikiripotia KUTV, mimi ni Grace Josephine.
Na